Anauliza swali, kushika musahafu bila udhu wa kusalia, anaisoma Qur'ani bila udhu wa kusalia na mwenye anasoma akiwa na udhu, malipo ni sawa sawa? Kwanza kushika udhu, afwan, kushika musahafu bila udhu ni makosa. Kushika Qur'ani bila udhu ni makosa, ndio kauli ya wengi katika ulama, jumhuru ulama. Haijuzu kusoma Qur'ani bila udhu, huyo huyo udhu wa kusaliwa unaokusudia. Yaani ukitaka kushika Qur'ani inabidi uwe huna janaba, pia uwe umetawaza. Ndio kauli ya wengi katika ulama, na kauli hiyo inasapotiwa na dalili. Inasapotiwa na dalili. Mtume anasema la yamassu alquran illa tahir, asishiki Qur'an isipokuwa aliyekuwa na tahara. Sheikh Said Sabiq kwenye fiqh sunna anasema fal hadithu yadullu ala annahu la yajuzu massu almushaf illa liman kana tahiran. Sawa. Lakini akafika na ashiria khilafu ya ulama kuhusu tahir, akasema tahir ni neno ambalo linatamkwa na kusudiwa watu tofauti. Mtu akiwa hana janaba kuna wakati anakusudiwa ni tahir. Mtu akiwa ametawaza kuna wakati anakusudiwa kama ni tahir. Mwaminifu hata awe na janaba anaitwa ni tahir, kinyume na kafiri so tahir. Innama almushrikuna najas, washirikina ndo najis. Sasa hadithi ikaleta khilaf baina ya fuqaha, hapa anakusudiwa ni nani? Na hadithi ni sahih au hasan. Na hii hadithi kusema tuipate malengo vizuri ni sisi kuingia katika usul fiqh. Maana hadithi ulama wamezozana kuhusu matumizi yake. Kuna wenye wanasema hii hadithi haikumlenga tahiri gani katika hawa tuliowataja. Kwa maadamu hadithi haikulenga, basi tumchukulie mwaminifu ndio amekusudiwa hapa. Wakachangana ile hadithi nyingine, almu'min la yanjus, mwaminifu hawezi kuwa najisi. Wakaleta na ile hadithi nyingine, naha sallallahu alaihi wasallam ani safar bil Qur'an ila ardi ila naha ani safar bil Qur'an ila ardi al adu, Mtume alikataza kusafiri na Qur'ani kwenye ardhi ya maadui. Kwa hiyo wakasema kwamba hapa malengo ilikuwa ni mwaminifu ndiyo tahir. Kwa hiyo mwaminifu awe na janaba awe hakutawaza, anaruhusiwa kushika Qur'ani. Hiyo ni kauli ya baadhi yao, lakini kauli ya jumhuri wengi wanasema kwamba la, hapa inabidi hadithi iwaguse wote, iguse tahara iliyokamilika. Inabidi mtu kushika musahafu ajitahidi awe ameepukika na najisi za hali yote ambazo zinajulikana kama ni najisi. Ukiwa mwaminifu hujatawaza, basi usishiki Qur'an. Ukiwa mwaminifu uko na janaba, usishiki Qur'an. Ukiwa mwaminifu, naam. Kwa hiyo inabidi ujikinge na vitu vitatu ili ushike musahafu. Pako najisi ya kutokuwa mwaminifu, asishiki Qur'ani mtu ambaye si mwaminifu, yani si Muislamu ndio maksudi. Mtu ambaye si Muislamu asishiki Qur'ani. Pia mtu mwenye ni mwaminifu au Muislamu ashakuwa na iko na janaba asishiki, ya maana kutenguka udhu kukubwa, janaba, hedhi, nifas. Pia mtu mwenye tatawaza asishiki musahafu. Hii ndio kauli ya jumhur, na hii kauli tukichukulia inawafiki hadithi, inawafiki hii hadithi kwa sababu tuko na kaida moja ya kiusuli inasema hivi: al-am muqaddam ala al-mujmal. Dalili ikija imma ikusudie vyote au ikusudie kimoja, Hatujui imekusudia nini, imekusudia vyote. Yani hapa hii hadithi imekusudia kwamba inabidi mtu awe amekamilisha udhu, tahara za sampuli yote ya uaminifu na ya kutokuwa na najisi kubwa na kutokuwa na ndogo, au hadithi imemkusudia mmoja lakini hatumjui ni nani mpaka tuende kutafuta dalili za uinje. Watu wa usuli wanasema tutangulize ile maana ya kwamba imewakusudia wote, al-am muqaddam ala al-mujmal. Hii ni dalili ya nguvu kwamba mtu asishike Qur'ani mpaka awe na tahara zote tatu, awe mtawaza udhu, kutawaza kwa udhu kwa kusali, awe hana najisi kubwa, pia awe mwaminifu. Hii ndio kauli ya jumhur na inawafiki dalili, isipokuwa Abu Muhammad al-Badr al-Aini, Badruddin al-Aini kwenye Umdatul Qari akasema isipokuwa watoto wadogo warahisishiwe, wale watoto wadogo ambao kwa tahfidh za Qur'ani, sio kila saa unawaambia watawaze, tamko uzo watawaze. Wanaingia madrasa asubuhi wanatawaza, asha baadaye mke wakitoka kwenye recreation, kwenye mapumziko, akirudi tawazeni tena, au sio hivyo. Watoto wadogo warahisishwe pale, wakishatawaza mara moja basi natosha. Hata kwenye sala watoto wadogo warahisishiwe. Kwa hiyo inavyodhihirika, mtu akishika msahafu hana udhu anakosea. Kwa hiyo tujitahidi tushike misahafu tuko na udhu, wallahu alam.